Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na somo letu la sarfa, na kama jinsi ambavyo tunavyosema mashekh zetu walituambia, idha hasala qalbu makanai fil mudar, yani fil mauzuni, hadatha mathaluhu fil mizan nahau jabadha faala wazni falaa. Tunakwenda sawa? Mashekh zetu walituambia idha hasala qalbun, pindi ambapo panapopatikana mabadiliko, kwa maana kitendo kikawa kimepatwa na mabadiliko. Tunakwenda sawa? Tena makanai, katika sehemu mbili, ima mabadiliko yakawa yamepatikana katika fee ya neno au katika aini ya neno, ikawa katika sehemu hizi mbili kumepatikana nini? Mabadiliko, au katika aini ya neno na lamu ya neno, ikawa pamepatikana mabadiliko fil mauzuni, katika neno linalopimwa kwa mizani ya kisarfa. Hadatha mathaluhu fil mizan, basi itazusha mfano wake katika mizani. Tunakwenda sawa? Ikiwa neno limepata mabadiliko yoyote, ima mabadiliko ya aini kuja katika fe au mabadiliko ya lamu kuja katika aini, basi patazuka mfano wake, kwa maana mfano wa mabadiliko hayo fil mizani, katika mizanwe asarfi. Tunakwenda sawa? Nahau, mfano neno jabadha. Jabadha, sawa, maana yake alivuta au alivuta. Tunaona sawa? Kuvuta kwenyewe ni kule kama kwa kamba hivi, kumvuta aje upande wako, ndio inaitwa jabadha. Sawa? Faala wazni falaa. Ijabadha ipo katika uzani wa nini? Falaa. Ndio maana tunasema pakibadilika makanai fil mauzuni hadatha mathaluhu, patazuka mfano wake fil mizani jabadha. Tunakwenda sawa? Faala wazni falaa. Kwa nini? Lianna alkalimata maqlubatu, kwa sababu hili neno jabadha ni neno lilogeuzwa. Sasa hapa pamepatikana mageuzi au mabadiliko. Tunakwenda sawa? Kwa sababu asili ya hili neno ni Jadhaba, siyo jabaza. Jadhaba, alivuta. Tunakwenda sawa? Katika lugha ya Kiarabu kuna vitu vinavyoitwa al-iqlab, kwa maana una uwezo wa kufanya qalbu, kwa maana ukachukua harufi ukaweka mahala ambapo si pake na nyingine ukaweka mahala pengine. Tunakwenda sawa? Katika mfano wa namna hii. Kwa hiyo katika hali ya namna hii maana yake kuna faul kalima, alafu ikafuatia ainul kalima, yani faul kalima, alafu ikafuatia lamul kalima, alafu ndio ikaja ainul kalima. Kwa hiyo imekuwa falaa. Tunaona sawa? Lianna alkalimata, kwa sababu neno jabadha maklubatun ni neno lilofanyaje? Lilogeuzwa an, kutoka katika neno linalosomeka jadhaba, alivuta. Nyie mmeona hapo kilichogeuzwa hapo ni nini? Angalia vizuri, ja dha ba, hii ndiyo asili, lakini angalia hapa ja ba dha. Kwa hiyo kilichogeuka hapo ni nini? Maana yake lamul kalima ambayo ni b imewekwa sehemu ya ainul kalima, na wakati huo na ainul kalima imewekwa katika sehemu ya lamul kalima. Kwa hiyo pakapatikana neno linalosomeka jabadha badala ya jadhaba. Tunaona sawa? Hizo ndo zinaitwa iqlab katika hali ya aina moja kwa watu wa fani ya sarfa. Tunakwenda sawa? Wakadha yuqal, na vile vile husemekana fi ayasa, alikata tamaa. Ayasa, alikata nini? Tamaa. Waznuha, mzani wake ni katika uzani unaosomeka afala. Afala maana yake imeanza ainul kalima, ikafata faul kalima, ikamalizia na lamul kalima. Unaona utaratibu namna ulivyo? Si tunajua inaanza fe ya neno, inakuja aini ya neno, alafu inamalizika lam ya neno. Lakini cha ajabu imeanza aini ya neno, alafu ikaja fe ya neno, alafu ndo lam ya neno. Yanakuwaje haya mambo? Hizi ni iqlab kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa. Lianna alkalimata, kwa sababu neno ayasa maklubatun, limegeuzwa hilo neno an ya asa, alikata tamaa. Ya asa, amekata tamaa. Sasa kwenu ayasa amekata tamaa, ya asa amekata tunakwenda sawa? Kwa hiyo neno ni makluba, limefanyaje? Limegeuzwa. Angalia a ya sa, tunakwenda sawa? A ya sa, tunakwenda sawa? Kumbe ili aya sa, usahihi wa neno ni ya asa, tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii ye ni aini ya neno, alifu ni faul kalima, fea neno, na sini ni lamwe. Kwa hiyo limegeuzwa neno likawa katika hali za namna hiyo. Ndio watu wa sarfa wanasema idha hasala qalbun, panapopatikana mabadiliko makanai katika sehemu mbili, fil mauzuni, katika neno linalofanyiwa mizani ya kisarfa, hadatha mathaluhu fil mizan, basi utazuka mfano wake katika nini? Mizani. Afala ndio mfano wake katika mizani, au nini? Au mfano falaa ndio mfano wake katika mizani. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Haya, tunaposema jabadha asluhu jadhaba, hadha fi'lu thulathi almujarradi fanuqilat lamul kalimati ila aini lkalimati wa ainu lkalimati ila lami lkalimati liannahu kalimatun maqlubatun fasara jabadha. Tunaona sawa? Wa huwa fi'lu ala wazni falaa. Tunakwenda sawa mzee? Mzee wa sarfa yuko wapi? Majambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Narudia tena, jabadha asluhu jadhaba, Hadha fi'lu thulathiyi lmujarradi fanuqilat lamu lkalimati ila aini lkalimati wa ainu lkalimati ila lami lkalimati liannahu kalimatun maqlubatun fasara jabadha. Tunakwenda sawa? Wa huwa fi'lu ala wazni falaa. Tunakwenda sawa? Maana yake ni neno ambalo limegeuzwa. Jabadha maana yake ni jadhaba, ndo aslul kalima katika hali za namna hiyo. Kisarfa panaweza kutumika maneno ya hali ya namna hii na mambo yakaenda sawa sawa biidhnillah. Tunakwenda sawa? Lakini ukisema ayasa, asluhu ya asa. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fanuqilat fa'ul kalimati ila aini lkalimati fanuqilat ainu lkalimati ila fai lkalimati liannahu kalimatun maqlubatun ala wazni afala fasara ayasa. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri we mzee wa sarfa? Kwa kuwa hili neno ni neno ambalo ni makluba, maana yake limegeuzwa sehemu ya aini lkalima, harfi ya faul kalima imekuja katika aini na harfi ya aini imekuja katika fe, ndo maana wazni wake ikawa a fa la. Sawa? Na huku tumeona kwa maana harufi ambayo ainul kalima imekwenda katika lamul kalima na lamul kalima imekuja katika ainil kalima, ndio maana tukapata wazni wake fa la a, wakati ilitakiwa tupate fa a la, ika fa la a, wakati na hapa tulitakiwa tupate fa a la, lakini tumepata a fa la. Tunakwenda sawa? Hiyo ndo sarfa, ujue lazima uwe na vitu hivi ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huna vitu vya namna hii, tulia tu we mzee, sio natoa macho kama dagaa. Haya ndo mambo jinsi yalivyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo haya ni masala ambayo lau tukiyafahamu vizuri tunaweza tukakiweka kila kitu kikakaa mahala. Tunakwenda vizuri? Sio watu wanabwabwaja bwabwaja tu mambo. Yaani mtu anatoa aya, anatoa hadithi, alafu yeye maarifa yake ni ile nadharia anayoiona katika ile aya. Kumbe maarifa ni yale yaliyokuwa ndani katika hali za namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Haya majambo yanakwenda katika mustawa na hali ya namna hiyo. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa As-Sarful Kafi. Hiki ndicho tunachosoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wazee wa PDF kakitafute katika PDF zako huko, lakini wale wazee wa kitabu kama kitabu nenda dukani, vinapatikana kwa wingi tu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.